Sana lile joka sio hela tena.
Sio hela tena.
Nilishtuka kwanza. Kushtuka nikawa na katika kile chumba changu nikawa nazunguka zunguka kwanza, nazunguka zunguka, nikawa siamini amini. Nikasogelea tena pale katika kitanda changu. Sogea nakuta lile joka, ikabidi nipige kelele. Kupiga kelele, kupiga kelele, hakuweza kunisikia mtu kutokana na chumba changu nilikuwa nimekiloki vioo. Da, nikarudi pale, da. Sikuweza kuamini. Nikasema au nyoka. Da, nikajua inabidi kwanza nimwangalie.
Huyo nyoka sasa hakukudhuru?
Huyu nyoka
Yaani hakukung'ata wewe?
Hakuning'ata. Hakuning'ata kwa sababu nilivyopasua lile begi kwanza nilipata mawenge kulipasua lile begi. Nilishangaa tu linatoka joka. Ile nyoka inavyoonekana alikuwa so mzima. So mzima. Kwa hiyo inaonekana yule mganga, inaonekana yule nyoka alikuwa amemweka mle, alikuwa ameshakufa.
Yaani nyoka alikuwa amekufa.
Kumsogelea pale na msukuma sukuma hivi na nyundo, labda niangalie hela zangu atakuwa amezilalia labda, sababu ni bonge la joka. Da, sikuweza kuona hela.
Hela zionekane.
Hela hazionekani.
Zimeenda wapi sasa? Na begi ulikuwa nalo wewe na wewe ndio ulikuwa unaweka hela.
Da, kiukweli hapo sikuweza kuelewa hela zimeenda wapi, sikuweza kuelewa. Ila nilivyo nikaamua tu nitoke humo ndani kwa spidi kubwa sana, huku nikiwa nalia. Toka nje mpaka hata baadhi ya watu wanashangaa, huyu jamaa imekuwaje? Nikabidi niache hilo joka na humo kwenye begi ni vyote niviache humo humo. Mimi nitoka tu spidi humo ndani. Toka spidi huku nikiwa nimepagawa kweli yani.
Sasa lile begi wakati umetoka kwa yule mganga, sawa, ambako alikukabidhi sasa lile begi, akamwambia ukifanya biashara basi pesa huo unaweka humu 10,000, sawa. Kama ulikuwa unafanya kazi, maana ulikuwa unazifanya kazi katika eneo lako la kila siku ambako unakwenda nyumbani, umeelewa? Sasa hilo begi maana yake ulikuwa pengine unakaa nalo nyumbani. Kwa nini hukutaka kulifungulia nyumbani ukataka kwenda kulifungulia huko sehemu nyingine, huko wapi, sijui hoteli?
Lile begi sikutaka kulifungua pale kutokana na mimi mwenyewe pia nilikuwa na familia na lile begi. Sikutaka hata pia familia yangu ijue kwamba nina begi. Ile begi ilikuwa ni siri yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka katika mizunguko yangu, nimepata pesa, naweza kuidumbukiza mle katika lile begi. Sikutaka hata familia yangu ijue wala mtu yote kujua zaidi yangu mimi mwenyewe. Lile begi nilihifadhi mimi mwenyewe sehemu maalum, sehemu katika drawer yangu mimi.
Sasa baada ya tukio hilo kupita, nini kilifuata?
Baada ya kutoka katika ile hoteli, kutoka katika ile hoteli pale, ni kwa sababu nilikuwa pia nilikuwa nahisi kama nimechanganyikiwa. Yaani kwa nimechanganyikiwa kabisa. Baada ya tukio lile kupita pale, ikabidi nikae kwanza nifikirie. Nikarudi nyumbani, nikakaa kwanza kufikiria jinsi ya kufanya ili nipate zile hela zangu.
Zile ulizo kwenye begi.
Basi kukaa baada ya kupita siku kadhaa, siku mbili tatu hivi, nikatafuta mganga mwingine.
Mwingine tena?
Nikamtafuta mganga mwingine. Tukaenda kwenye kijiji fulani, nikaenda kwenye kijiji cha Bwirege. Nikaenda kwenye kijiji cha Bwirege, nikakutana na mganga mmoja. Mganga huyo nilienda nikamfuata, nikamuelezea jinsi kilichotokea. Na huyo mganga nikamwambia kwamba mganga anachotaka mimi hasa nilichokuwa nalilia mimi ni zile pesa zangu nilizokuwa naziweka mle katika begi. Nikamwambia mganga, anachoomba mimi mganga, pesa zangu zile zilizoko katika zile begi zirudi. Mganga akaniambia usiwe na wasiwasi.
Kwa kwake ulienda ukafuata hilo swala moja tu?
Ya nilienda nikamwambia nipate pesa zangu na ili niwe tajiri. Kwa hiyo nipate pesa na niwe tajiri pia. Okay, mganga akaniambia usiwaze. Utapata vitu ulivyokuwa umeviweka na utajiri utaupata. Ila utatakiwa utoe Utoe pesa. Nikamuuliza mganga, kutoa pesa nitoe pesa ya shilingi ngapi? Mganga akaniambia nitoe shilingi 800,000. Nikaumiza kichwa kuipata hiyo shilingi 800,000. Naipatia wapi? Kutokana na jinsi na hali ya maisha, jinsi ilivyo maisha yangu jinsi yalivyo. Nilisota sana kuitafuta hiyo shilingi 800,000. Nilimwambia mganga, kwa hiyo 800,000 kiukweli mimi sitoweza kuipata kutokana na jinsi na mimi mwenyewe maisha yangu jinsi yalivyo. Sitoweza kuipata mganga. Mganga akasema kama hutoweza kuipata hiyo hela, kazi yako nitashindwa kuifanya. Kwa sababu kazi yako ni kubwa. Ni kubwa sana. Na huyo mganga ulioenda naye, huyo ulioenda inaonekana sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa. Nikamwambia mganga, sasa cha kukuomba, naomba tu nisaidie. Nipe msaada huo. Nirudishie hela zangu tu. Mganga akaniambia inatakiwa uchanjwe chale mwili wako wote. Mwili mzima ni kuchanje chale.
Na kutoa pamoja na kutoa hiyo hela au utoi hiyo hela 800,000?
Hiyo hela aliniambia niitoe. Nitoe hiyo hela shilingi 800,000. Nitoe 800,000 ni chanjo chale.
Kwa hiyo ulimtoa, ulimpa hiyo hela?
Hiyo hela kwa pale sikuweza kuitoa. Mimi baada ya kutoka kwa yule mganga sasa ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawaumiza kwanza kichwa ni kuipata hiyo hela nimpelekee yule mganga.
Ukataka umpelekee tena?
Nikawaza kumpelekea hiyo hela. Lakini nikafikiri sana kumpelekea hiyo hela kwa shilingi 800,000. Hiyo hela niliona ni hela nyingi sana. Kutokana pia na mimi mwenyewe kuipata ni vigumu. Ikabidi niachane nayo, nikaacha. Nikaachana nayo.
Ukaachana naye?
Nikaachana nayo. Achana nayo hiyo mganga niliona kama nitapeli tu. Kwa sababu nikipiga mahesabu nipate 800,000 nimpelekee yule mganga, afu mimi mwenyewe hali yangu bado ni ngumu. Niliona ni uongo, niliona kama ni uongo sana. Ni kitu kama ananidanganya. Kwa hiyo nikaachana naye yule mganga. Sikuweza kumsikiliza. Hayo hiyo hela leo niambie eti nimpelekee. Niliachana nayo.
Sasa baada ya kuwa umetoka kwa hao watu, yani maana mganga wa kwanza hukufanikiwa jambo lako, mganga wa pili pia hukufanikiwa, na kote ulikutana na vitu ambavyo pengine wewe vilikuacha mdomo wazi. Ndo nini kilifuata baada ya pale?
Ya kilichofuata, sikuchoka, sikukata tamaa. Sikukata tamaa. Niliendelea kutafuta mtu ambayo angeweza kunifanikisha mimi nikawa tajiri. Sikukata tamaa pale. Nikawa naendelea kumtafuta mtu ambaye angeweza kufanya mimi nikawa tajiri.
Ilipita muda gani baada ya hilo tukio mpaka unakuja kuanza kutafuta mtu mwingine?
Ilipita takribani kama mwaka mmoja hivi. Mwaka uliisha. Baada ya katika kama mwaka nikawa naendelea na kazi zangu mimi mwenyewe binafsi. Kufanya kazi zangu mimi mwenyewe binafsi pale. Nikaja nikapata mtu. Kampata mtu tukawa tunafanya naye kazi. Kufanya naye kazi katika kiwanda fulani hivi. Tukawa tunafanya kazi, kufanya kazi pale. Mimi nikamwambia bwana, naweza kupata hapa mtu ambaye angeweza kanisaidia, maana ndugu yangu mimi nina shida kweli yani, na taabu sana yani, maisha yangu mimi yako chini sana. Da, sijui utanisaidiaje ndugu yangu. Basi akaniambia kuhusu hivyo vitu usiwaze. Usiwaze kabisa, maana hata mwenyewe ndugu yangu alikuwa kama wewe. Kuhusu hayo mambo usiwaze. Nitakupeleka. Basi nikamwambia poa, haina shida.
Atakupeleka alikoenda kwa ndugu yake, ndugu yake alipoenda au?
Aliniambia atanifikisha kwa ndugu yake.
Okay.
Sasa sikujua pale kama ndugu yake mwenyewe ndio mganga mwenyewe ama sikuweza kuelewa, lakini niliambiwa tu nitapelekwa. Basi nikasubiri siku hiyo itakayofika, siku nitakayopelekwa. Basi zikapita baada ya siku mbili kurudi kazini na kuendelea biashara zangu nazofanya.
Akaja akanifuata siku hiyo, akaniambia bwana njoo sasa twende, siku hiyo fika ni leo nikupeleke. Okay. Basi nikatoka tukaenda naye. Kwenda naye akanifikisha kwa huyo ndugu yake. Ndugu yake akaniambia, nilipokutana ndugu yake tukasalimiana naye pale. Baada ya kusalimiana naye tukakaa pale, tumekaa kama takribani kama masaa mawili hivi. Basi ndio yule mshikaji nilikuja naye mimi akaniambia, bwana brother, huyu mimi nimekuja naye ana shida ya maisha kama wewe jinsi ulivyokuwaga kipindi cha nyuma. Yaani ni mtu ambao hali yake ya maisha iko chini sana. Kwa hiyo brother, nimemleta umsikilize, kama unaweza kwa uwezekano ukawepo kumsaidia umpe msaada. Basi yule brother akaniambia haina shida ndugu yangu, usijali. Nitaongea naye, nitamsikiliza ana shida gani. Taangalia tutakavyomsaidia. Basi akaanza kunihoji maswali pale, ndugu yangu kimekuta nini? Nikamwambia bwana, mimi kiukweli hali yangu ya maisha iko chini sana, sina pesa, familia yangu wenyewe yani hawani, wanaishi yani kwa maisha ya shida kiufupi yani. Kwa hiyo ndugu yangu mimi natafuta pesa, tafuta utajiri. Tafuta utajiri. Okay, usijali. Kama unatafuta utajiri mimi nitakupeleka kwa babu yangu. Yeye ni mtaalamu, yani ni mtu mtaalamu sana wa mambo hayo ya utajiri. Watu wanaotafuta utajiri ni mtaalamu. Basi jiandae, nitakupeleka. Okay. Kae kabisa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikamtafuta kutokana na mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa na haraka. Nikamtafuta mimi mwenyewe. Kumtafuta nikawa nimempata. Tukawa tumeenda sasa. Tumeenda Yeah, tumeenda naye.
Ulienda naye?
Tumeenda naye akaniambia bwana, sehemu yenyewe unatakiwa kufika ni hapo kwenye huu msitu, wewe ingia kwenye huu msitu hapo.
Ilikuwa ni eneo gani hilo? Ni kama ni kijiji au ni kule kule kwa mwanzo?
So kule kule kwa mwanzo. Ni sehemu nyingine.
Ilikuwa inaitwaje?
Sehemu hiyo mitaa ya nani ya Kijiji chenyewe kinaitwa nani, kijiji cha Geisangola.
Kijiji yani kinaitwaje?
Kijiji cha Geisangola. Kuna msitu mmoja upo hapo Geisangola mkubwa tu. Hata yani hicho kijiji sometimes huaga kinatumika sana kukeketa watoto wa kike, wanajificha jificha mle.
Okay.
Sasa nikaenda kwenye huo msitu, yule blaza yule jamaa aliyopo nifikisha akanielekeza kwamba ni hapa. Akanishusha, akaniambia wewe ingia. Nikamwambia mimi nitawezaje kuingia humu? Alafu mimi mwenyewe siwezi kuingia, alafu nilikuwa naogopa, nilikuwa nipo kwenye hali ya wasiwasi ya kuogopa kwa sababu msitu ni mkubwa afu unatisha. Mimi naogopa kuingia. Akaniambia wewe ingia usiwaze. Wewe ingia usijali, utoa wasiwasi, wewe ingia. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuingia humu ndani, humu kwenye msitu. Akaniambia basi kama huwezi kuingia kwenye huu msitu, wewe utajiri upendi.
Kwa mkawa mnabishana pale.
Tukawa tunabishana. Wewe utajiri upendi. Umeona mimi mwenzako nimeupata utajiri unavyoniona hivi, humu ndo nimeingia. Ni mwenyewe niliogopa kama wewe leo unavyoogopa. Ila patisho la nini? Wewe ingia. Basi nikasema haina shida. Ngoja niingie. Ila kila nikipiga hatua mbili na sita kuingia kwenye ule msitu. Maana msitu ni kiasi kwamba ni mkubwa. Mwenyewe yani ule msitu kiufupi yani unatisha. Mimi nishindwa kuingia. Nikawa naogopa. Ila nikaja nikajikuta tu nimepata ujasiri wa kuingia kwenye ule msitu.
Kwa hiyo ukaingia.
Nikaingia ndani ya ule msitu.